Asante, na tunaendelea mbele tukiwa na Dr. Eli. Ninajua ulinimisi last week sikuwepo hapa, lakini kwa neema ya Mungu nimerejea na tunaendelea pale ambako tulikuwa tumeishia. Karibu sana Evans, karibu sana Doctor.
Asante sana Brother Jimmy.
Karibu sana.
Asante. Asante mwanangu.
Karibu sana baba.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka pamoja na Brother Sesali last week tulisema ya kwamba herufi K namba 2 ni kupenda, na tulisisitiza kupenda jirani. Tuliongelea jirani ni nani, na leo tunatiririka. Jirani, ndugu mtazamaji, ni nyeti na muhimu katika mtiririko wa mawazo katika maisha yako. Mwanadamu anakuwa na vurugu katika mtiririko wa mawazo akiwa na matatizo na wengine. Mtiririko unatengenezwa na mwendelezo. Mwendelezo unatengenezwa na mtiririko, vice versa. Pasipo na mtiririko hakuna mwendelezo. Pasipo na mwendelezo hakuna mtiririko. Ili maisha yako yaendelee, uwe na amani angalau katika ulimwengu huu, unahitaji kuwa na harmony ama uwiano na wale wengine tunaoitaga wengine. Tulitoa mfano wa Marekani. Leo kuna watu wengi pia wametajirika kwa madili zao na USAID. Ni mpango wa Marekani kusaidia dunia. Na katika dunia hii nchi hiyo inaonekana ni matajiri, ni nchi nambari 1 kwa sababu wanajifanya jirani. Tulisema tena, jirani ni yule unayemfanya kama Msamaria alivyomfanyia huyu jamaa aliyepata majeraha. Jirani hayupo. Jirani ni yule uliyemfanya jirani. Na tulisema usitarajie mtu akufanye jirani, bali wewe umfanye mwingine jirani. Kiukweli wengine wote hawajioni, wewe tu unawaona. Ndio maana katika wito wa umungu, katika wito wa maadili, ni wakati mtu unakaa mkao wa kuelewa wajibu wako, nafasi yako, nini ufanye wewe kwa taifa, kwa nchi yako, kwa ndugu zako, kwa mke, kwa mume, kwa watoto, kwa wale unaojumuika nao. Ukiwa unajikita kubeba majukumu ya kwako katika hali ya kuwajenga wengine, kuwawezesha wengine, kuwahudumia wengine, wewe unakuwa mhudumu na unadumu. Umilele hauanzii mbinguni. Kuna watu tuna matumaini tutakwenda mbinguni. Kwenda mbinguni bado inabidi ujifunze kwamba watakaorithi ufalme wa Mungu ni wale ambao waliishi mbingu wakiwa hapa, kwani hata hapa tulipo ni mbingu. Bwana Yesu alisema, msalipo mseme mapenzi yako Baba yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Wakati movement ya wanasema nini? Uamsho, sijui makanisa alianza makelele, Roho Mtakatifu anashuka nini. Hasa kwetu hapa Afrika ambao ni wajanga wa dini, utakuta kulikuwa na vurugu, watu wote tuna focus kwenda mbinguni. Wengine walitoa macheni zao, magold, wengine walitoa wanasema dunia hatuna haja nao, tunakwenda mbinguni. Hadi leo tuko hapa. Hatujasema hatutaenda, ndugu, inabidi uthamini ulipo ili uende salama utakapokwenda. Usipothamini ulipo, basi utasafiri kwa njia zipi? Utasafiri kwa sababu upo. Ina maana hapa tulipo inabidi uishi pia maisha ya amani, maisha ya furaha, ya raha, maisha matulivu, kwani mbingu wewe na mimi hatujakwenda, tunajua hapa tulipo. Inabidi ujikite kufanya hapa pawe mbingu kwako, kwani usichokihisi utakiishi, na unachokihisi basi utakiishi. Kama unahisi mbingu, lazima uanze kuishi hapa. Ndio maana kuna vitengo vya dini, misikiti, makanisa, masinagogi, kuwahimiza watu waishi kwa usawa wa mapenzi ya Mungu ili wabarikiwe hapa, kama Yesu alivyomwambia Petro kwamba utabarikiwa hapa kwanza na kisha ndio utarithi ufalme wa mbinguni.
Lakini leo hapa wanasema we achana na dunia, teseka tu mbinguni kwako ndugu. Tusiwe na matumaini kama ndoto ya mbwa, haina maelezo. Now, Brother Jimmy mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, jirani ni nyeti maishani mwako. Ukikosa wa kumpenda, maisha yanakosa mtiririko. Ukikosa wa kumpenda, maisha yanakosa mtiririko, hayatatiririka. Maisha yanaanza kutiririka pale ambapo tunaanza kupenda. Ndio maana hata wazazi ukipiga hesabu kabisa kwa dhati, utakuta ya kwamba watoto tunaowazaa wanakuja kutulazimisha sekta ya dynamism ya mawazo. Watoto wanakuja ili wewe uwahudumie, uwapende kama mzazi. Maana yake unalazimika kutiririka katika mawazo. Kama ulikuwa unagota katika shilingi 1000, utatafakari kufikiria angalau 10 ukiwa na mtoto 20, aende shule laki na ziada. Kwa hiyo unapopata hata watoto ni sekta ya mwendelezo, kwani watoto ni legacy ambao wataendeleza uwepo wako uondokapo. Hakuna kingine. Ukizaa watoto ili wakusaidie, umejipiga chenga mwenyewe. Inabidi uzae watoto ili wakuwakilishe, kwani ni mtaji wa Mungu. Wewe unashikilia tu, inabidi umdai Mungu aliyekupa watoto, sio wale watoto. Unaona wazazi wengi anadai watoto, wanisaidia watoto afanye chochote. Umwambie Mungu aliyekupa wale watoto kwamba Mungu ulinipa watoto, niwezeshe kutekea nao, niwezeshe nisifilisike, kwani na mzigo umenipa. Watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini wewe unawalaumu watoto eti watoto hao hawatanisaidia, nimewazaa ili wanisaidie. Na watu wengi pia wanachukulia mtoto kama mtaji. Wakati hasa ukienda mahakama zetu za dunia hii, dunia ya zambi, utakuta wanasema watoto waende kwa mzazi fulani, waende. Ndugu, watoto ni wa wazazi wote wawili, bora kuwaacha neutral tu. Maamuzi yale inabidi mtoto anayenyonyeshwa ambaye hajatambua akae na mama yake, lakini akishaanza kukua kama sheria ilivyopanga, pia aende kwa mzazi ambaye atamkomaza, haswa baba, ili mama apate uhuru wa kuendelea na maisha yake, asikome. Mama wengi maisha yao yamegota kwa sababu alikuwa nadhani akiwa na watoto wanangu. Ndugu, unagotesha maisha yako. Nishawaambia mara kwa mara, jogoo asumbuliwi na vifaranga.
Eh?
Wakikaa naye watakoma na watajifunza. Na mzazi anayelea vyema ni yule ambaye anadhani katika fikra yake kwamba huyu mtoto nimekabidhiwa, sio wa kwangu, na ndio kweli, umemzaa tu, lakini ni mali ya Mungu. Hata labda wewe mwenyewe wazazi wako washafariki, wazani mtoto wako utakuwa naye daima. Mtoto ukiwa unamtunza aendelee kuwa mtoto, manake wewe unatenda against mapenzi ya Mungu. Mzazi yupi angekubali? Kwa sababu wazazi wengi wanataka watoto wao wasikue, hasa kina mama. Mtoto akui kwa mama, alimnyonya mwili mama. Manake mama, mtoto ni mtoto wake tu, kwa sababu ndio maana tunasema mama dunia nzima, mama wote ni mama, lakini baba ni moja tu. Mwanaume hazai. Mama wote ni mama, wana hadhi sawa, lakini baba ni moja tu. Ndio maana ukiwa na mke alafu wewe na watoto watamwita mama haraka tu.
Mm?
Itakuwa kazi ndogo, labda awe katili na yeye mchokozi, lakini akiwa amejituliza, mke wa baba ataitwa mama haraka, lakini mume wa mama kuitwa baba ni mziki.
Eh?
Yeah, mama ni mama tu. Kwa hiyo kina mama punguza kidogo mtoto. Watu wanasema mwanangu, mtoto wangu ameisha kuwa, ana watoto pia, labda ameshaanza pia maisha yake, unabanana naye. Yani ujinga huo usipouondoa utaishi maisha worse than Hawa baada ya kufukuzwa bustani mwa Edeni.
Du.
Are you together on that?
Yes.
So hapa ni tunafungua tu mabano hivi tutuongelee mambo ambayo Bwana anatuwezesha kwa sasa. So mwanamama uwe macho, Mtoto hatakulia mikononi mwako, atakulia mikononi mwa baba yake au mikononi mwa shida. Usimtese mtoto, usimnyanyase, bali inabidi umlee kana kwamba umekabidhiwa. Sasa unataka mtoto wako awe mtoto tu. Ulivyomzaa mtoto angebaki aoti meno hadi anafikisha miaka 7, singekuwa tukio kabisa ulimwengu mzima huu, ilibidi watu wapate habari. Maanake ukimzaa mtoto unafurahia anavyokuwa. Katika mchakato wa kukua, uhuru wake pia ni mchakato wa kukua.
Yes.
So hatuko hapo leo. Tulikuwa tunaongelea ujirani ule. Ukiwa na watoto wanakuja kama jirani, lazima uwahudumie ipasavyo. Mawazo yako yanatiririka, utachakarika
Mm.
kwa ulazima. Ndugu, bora kudhamiria kuliko kulazimika, na ndio maana tunafundisha hapa. Jirani ni muhimu mno. Wanaokutazama ndio watakao kupromote. Ukiangalia vitengo vya dini leo na mmomonyoko wa maadili unavyoinuka, sisi watu viongozi wa imani tumechangia asilimia kubwa. Tumefeli kwanza kwa kufelisha ndoa. Unafikiri asilimia kubwa ya talaka inayofanyika inafanyika na mtu mmoja?
Mm.
Inafanyika na marafiki. Yule anayevunja ndoa yake lazima asaidiwe na marafiki ambao na wao wanajiita Wakristo, na wao wanajiita Waislamu, na wao wanajiita Wahindu, sijui wana majina, Wayahudi.
Mm. Na marafiki.
Yani marafiki zake ambao wanakiri imani kama yeye ndio wanamdiscourage naye.
Jesus.
Manake sisi hatujapiga msisitizo kuboresha nani kiwanda cha maadili ambacho ni ndoa.
Mm. Mm.
Hatujapiga msisitizo pale. Tuko kwenye magari, wapagani wana ndege, tangia mpigiwe kelele hadi leo una kiatu kimoja tu, lakini unapigiwa kelele hiyo hiyo, pesa naingia. Ndugu, Mungu sio mazingaumbwe. Mungu inabidi ufanye ili uvune. Unafanya nini katika dunia hii? Watu uko nao vipi? Maadui chungu nzima. Leo utakuta kwenye leo Jumapili kelele nyingi, wachawi. Wachawi wale ni jirani pia. Bwana Yesu alifundisha vizuri, akasema hivi, mulisikia kwamba utampenda jirani, utamchukia adui. Mimi nawaambia umpende adui. Ukiwa na bifu naye mpe chakula, umlishe vyema mkiwa njiani. Ukiwa unampenda mtu unazoofisha makali ya mashambulizi yake. Unaona tunavyokwenda hapo. Lakini leo wachawi, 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 alafu evidence hakuna, kwa sababu maisha yako yaendi. Wanasema wachawi, wachawi wapo, lakini kwa sasa uchawi ni ndia sehemu pekee ya watu ambao ni irresponsible, watu ambao hawana uwezo wa kujiteke na wao, kujichukulia majukumu, kujiwajibikia, ndio wanaosakizia kwamba mtu mwingine ndio amenisababishia niwe kama nilivyo. Ni goigoi. Hatua ya kwanza ya kutekeleza ndoto, amka. Ameniroga, amenizuia maisha yasiendelee. Wimbo huo utakuta kwa design ile ile ya watu. Aliyekuroga atakufa one day. Akiondoka utasema ameondoka, amekuroga, amekuacha, amekuroga.
Mhm. Mhm.
Ni vitu vya aibu kwenye madhabahu takatifu. Ni mafundisho ambayo ilitakiwa mahubiri ya mtaani. Unakwenda kuhubiri injili nje, ndio unaongelea mambo wachawi wamekushika, Mungu anakuweka uhuru. Ni injili ya nje, sio ndani ya madhabahu. Madhabahu ni matakatifu, patakatifu. Watu waliokaa pale ni jumuiya, inabidi wawe ndugu. Hatujaboresha maadili. Leo serikali kazi yake ni kutoa adhabu. Serikali wao wameandika katiba, usipozingatia unapewa adhabu, unakuwa charged. Ndio maana system ya serikali ina mahakama, lakini kazi ya serikali sio kusimamia maadili.
Mm.
Wao ni kutekeleza maadili, kuhakikisha watu wanatii sheria bila kushurutishwa.
Mm. Mm.
Lakini kazi ya watu wa imani, mapadri, wachungaji, mashehe, maustazi, wale watu wote ambao wanawakilisha Mungu, kazi yao ni kusimamia maadili kwa kujenga maadili.
Yes.
Ni kazi ngumu mno.
Sana.
Lakini leo Na sisi tunakuwa kama serikali, adhabu nyingi lakini hatujengi maadili kwa watu. Tutawalaumu vipi tukiwaonyesha kwamba jirani yake ni gari, jirani yake ni kitu, sio mtu? Utafanyaje ili ufaulu katika kutengeneza jirani? Wamarekani walielewa hilo. Tulisema nchi zetu za Afrika ni ngumu uone msaada, magari yameandika msaada unatoka kwenye nchi fulani ya Afrika kwenda kwenye nchi fulani, hamna.
Hamna. Hamna hiyo.
Mimi na imani one day Zambia wataandika Tanzania aid, msaada wa Tanzania, na one day wataandika kule Uganda, msaada kutoka Zambia, msaada kutoka Uganda, msaada wa Kenya kwa nchi fulani, msaada wa Rwanda, msaada wa Congo kwa nchi fulani, msaada wa Libya, Namibia, South Africa. Afrika tukiamka sisi, misaada itaanza kusomeka, nchi na nchi nasaidiana, kwa sababu kiukweli mtazamo wa Mungu, Afrika ni nchi moja, kwa sababu bahari ndio imetuweka kati. Afrika ni kisiwa ambacho kiko ndani ya bahari Mediterranean Sea kule, Atlantic na Indian Ocean zimetuweka kati, sisi ni kisiwa. Ina maana Afrika ni nchi. Kwa sababu ya ubinafsi na kutokuelewa ujirani, kila mmoja anasema sisi nchi yetu ya wazungu wametuwekea mipaka na tunaamini mipaka hiyo. Baba yetu Mwalimu Nyerere alikuwa anaelewa hiyo.
Sana.
Hata Muammar Gaddafi alikuwa na malengo yale.
Yes. Yeah.
Kwa yani Afrika kwa Waafrika, Mwalimu alikuwa anasema hivyo, baba yetu. Lakini leo hii ujirani hakuna, na watu wengi tunafikiri balaa kwa Afrika ni tatizo, siasa iko mbovu na kadhalika. Tatizo kwa Afrika hatupendani, kisa hatuwezi kumpenda mwingine, ujirani hakuna. Ndio maana utakuta familia kubwa, ukoo mkubwa, mtu mmoja tu ndio amefanikiwa. Ni laana hiyo, hiyo sio baraka. Mmezaliwa yani ukoo mzima, mtu mmoja tu ndio ana nyota.
Mmoja ndio amefanikiwa.
Hiyo ni balaa ya kuonyesha kwamba amejitahidi kufaulu yeye, na ukimsoma huyo ana majirani.
Ni kweli.
Na hapa Afrika ukifanikiwa wanasema mshirikina, ukiwa na njaa wanasema umerogwa. Sasa iweje? Maanake Mungu yuko wapi? Jimmy, ukiwa na njaa wamesema umerogwa, wanasema umerogwa, lakini ukifanikiwa ni mshirikina.
Umerogwa. Mshirikina.
Ina maana Mungu hawezi kubariki mtu, maanake shetani tu ndio anabaki.
Du.
Tuko gizani kabisa, na watu wa dini hatuoni hiyo, tuna emphasize mambo kama hayo. See that?
Yes.
Ndugu, shikilia siri hapa tunakupa leo. Mawazo yakiwa tulivu katika dynamic yanavyotembea yakiwa matulivu, utafunguka katika creative brain na mwenyewe utastaajabishwa na wewe mwenyewe. Mtiririko ukiwa na uchanya na ubora wake utastaajabishwa na wewe, kwa sababu tofauti kati ya watu wawili ndani ya sekta ya utekelezaji ni kuona. Ukiona sawa, unasoma opportunity ipasavyo, ama una create opportunity, utafaulu zaidi ya wengine. Na uwezi mawazo yakiwa yanatembea yamezagaa. Ukiwa unaweza kutengeneza jirani, umeshafaulu. Kuna majirani wawili ambao tunakuwa na wako nyeti. Jirani ya kwanza ni nature, tunaita environment, mazingira.
Mazingira.
Jirani namba mbili, na katika mazingira tunaona hadi wanyama, lakini gari haipo. Tuko sambamba?
Katika mazingira.
Gari haipo, nyumba haipo.
Yes.
Vitu vyote ambavyo mwanadamu alihusika kutengeneza havihusiki katika mazingira.
Yes.
Mazingira ya nature ni viumbe ambavyo Mungu aliweka pamoja nasi. Miti ni viumbe,
Yes.
wanyama ni viumbe. Ina maana wale nao ni majirani, ni watu wa karibu na sisi. Ndio sehemu ya kupenda. Ukipenda mazingira, mawazo yatatulia sawa, utameditate properly. Ukipenda hata wanyama utakwenda tofauti. Ndio maana ukiwa na mbwa, wenzetu wanaelewa hivyo, hawakosi pet nyumbani.
Hata paka, mbwa, nini, mifugo, ng'ombe, una mbuzi na nini, ukiwa na take care nao, fikra yako pia itakuwa inakwenda tofauti.
Mm. Mm.
Ndio maana uweze ukasikia habari eti Musa alikuwa depressed kwa sababu alikuwa na nani? Kwa sababu kazi aliyokuwa anafanya na shughuli aliyokuwa anafanya walikuwa karibu na nature.
Yeah.
Wa pili ni mtu huyo, hapo hayupo hadi umfanye. Mazingira yapo, lakini Jimmy atakuwa jirani wewe ukimfanya jirani. Mazingira upende au la, ni jirani. Mnyama usipomfanya jirani hatakuwa jirani, ana instinct.
Mm.
Kuna element tano zinazozalisha element kuu number 6, kutengeneza ujirani, kutengeneza jirani na usome matokeo. Ndio tutafunga pia ukurasa. Kabla hatujaongea hapo, ningependa kusisitiza kwamba tulipata habari ambayo sio nzuri sana, lakini ni habari. Mratibu wangu alinipa taarifa kwamba mkutano wa Manyara wameahirisha, watatufahamisha lini itakuwepo kwa sababu ambazo zimepingana na uongozi wao, lakini sio kwamba wamefuta. Walipanga tarehe ya karibu. Tarehe hizo nitakuwa na kazi tayari, mimi siwezi kwenda kuwa nao kule, na watapanga na supervisor baadaye. Nafasi ya kwangu itakavyokuwa na ya kwao ni maandalizi ya kwao, ni upande wao. Namba zao zipo kwenye mtandao, mnaweza mkawauliza, watawapa maelezo zaidi, kwani sio sisi ndio tulioandaa, tulialikwa. Kwa hiyo namba zile mlizoona mnaweza mkawauliza, watawapa maelekezo zaidi. Tunatengenezaje jirani? Jimmy atakuwaje jirani yangu? Nakumbuka hakimu Zalimu alijua kabisa nafukuzwa kazi leo, akawasamee deni waliokuwa wanadaiwa ili akifukuzwa kazi apate, asikose jirani. Bwana Yesu ndio alitoa mfano huo.
Nimekumbuka. Nakumbuka, nakumbuka.
Na Yesu akasema, angalia wapagani wana akili, wana hekima zaidi ya sisi watu wa ufalme.
Angalia wapagani. Mm, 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 mm.
Ukiangalia watu ambao hatupendane ni sisi ambao tunashika mabiblia na makuruani. Umeona mambo kama hayo?
Yes.
Watu wa dunia wanaangalau anasamee madeni yao watu ili nikifukuzwa kazi nitapata pa kukaa, nitapata msaada.
Angalau hifadhi nitapata.
Anayesamehewa anakupenda.
Rudia tena hiyo sentensi.
Anayesamehewa anakupenda, atakupenda. Unayemsamehe au unamruhusu akupende?
Eh. Wow.
Yeah. Watu wengine wanafikiria ukiwa msamehe mtu we ni mpumbavu,
No.
kumbe unamfanya yeye akupende.
Unamfanya yeye aendelee kukupenda.
Mungu alifanya hivyo, alitusamehe dhambi na sisi tunampenda Mungu. Hata wanaomchukia Mungu wana sababu zao, walifikiri Mungu ni mfadhili.
Jesus. Oh.
Walioanzisha shirika hiyo wa atheism ambao wanajiita atheist, ni kati yao utakuta alikuwa na mtoto, anamuomba Mungu mtoto asife, mtoto kafa, anasema Mungu hafai, hayupo.
Okay.
Ilianzia hivyo wakati tetemeko lilifanyika kule Ulaya, mafuriko yakaja baada ya tetemeko, akasema na watu waliokuwa kanisani wanakufa. Anasema Mungu gani ataua watu? Walikuwa nadhani Mungu ni mwema tu, kumbe mema na mabaya ni mti jirani kwa mti wa uzima. Uweze kuongelea mema, mabaya yasiwepo. Mungu alileta uhai na alileta pia umauti. Umeona? Tuweke hapa, tunyoke, tufunge ukurasa.
Very deep.
Ndugu mtazamaji, Jimmy kuwa jirani kwangu ni wajibu wangu. Mimi kuwa jirani kwa Jimmy ni wajibu wa Jimmy. Ukitengeneza ujirani wewe kwa ubora, utafanikiwa wewe. Asiyetengeneza ujirani atafulia na atafilisika kuanzia mawazo hadi kipato. Connection. Now, kuna mambo nyeti ya kuzingatia ili mtu awe jirani kwako. Hatua ya kwanza kumfanya awe jirani ni attention.
Mm.
Attention.
Mm.
Hatua ya pili ni majaliwa. Hatua ya tatu ni kujali. Hatua ya nne ni huruma. Hatua ya tano ni ukaribu. Attention. Ukiwa makini na mtu Umeanza kumtengeneza awe jirani, sio kumhukumu. Ukiwa makini naye, manake unaanza kulenga kuwa na majaliwa, kumjalia. Majaliwa ni kujalia, kujali ni kutake care. Yaani kuna umakini, majaliwa, unamjalia mtu. Namba tatu, unamjali. Majaliwa ni kujalia, kujali ndio care. Kuna tofauti kati ya kujalia na kujali. Na namba nne tumesema ni huruma. Namba tano tumesema ni ukaribu. Zote zimejumuika kutengeneza ukarimu. Jirani anatengenezwa kwa ukarimu wako. Ukarimu kwa mtu ndio kumtengeneza ujirani. Manake mkarimu tayari akosi jirani. Mkarimu anajengeka, anasomeka wepesi kwa kauli zake, ila anaanza kuwa mkarimu kwa mtazamo wake. Ana njaa na wengine katika mitazamo. Kauli zake hazikatishi wengine tamaa, bali kauli zake zinawasogeza karibu naye. Wakati wote unapoongea, jipime mambo unayoyatamka hapa yanaweza kumsogeza huyu mtu karibu nami kiasi gani. Tumefika mwisho kwa leo. Kabla referi, leo niko na referi. Angalau na sasali itakuwa nafuu. Sasa hivi nimesha kuelewa. Wewe waza tu nitakufeel. No worries. I'm telling you, tuko team.
Najua dokta.
Sasa Bwana tujalie, next Sunday tutaendelea. Shikilia ukarimu. Tengeneza majirani. Shikilia mambo tuliyoyataja pale, utaona maisha yatachukua wepesi wa kutiririka. Tupende, tutapanda na historia itaanza, tutaanza kuishi kwanza historically. Bwana wabariki. Bwana ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Amani idumu, ushirikiano, upendo, umoja na uadilifu. Bwana bariki Afrika na uongozi wetu wote. Bwana bariki ulimwengu wote kwa neema yako na rehema yako zako zisipungue kwetu. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wake. Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki zaidi ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Evans, umemwelewa vizuri dokta leo?
Nimeelewa vizuri sana. Kuna pointi moja tumeizungumza asubuhi.
Ndio.
Kuna watu wameshuka chini kutengeneza ujirani. Unakumbuka?
Nakumbuka kuja kutengeneza ujirani.
Kuna watu wameshuka chini kutengeneza ujirani ili lolote linalotokea anao watu wa kufanya.
Basi tuishie hapo, tusiendelee mbali. Naomba tupate mapumziko kidogo wakati tutamtoa dokta, alafu atakuja hapa dada Wajibu na Bi Olivia. Lakini kumbuka hii ni sehemu ya 16 ya somo letu. Na ukitaka kujifunza zaidi sehemu ya kwanza ya pili, nenda kwenye YouTube pale, tafuta Chomoza TV, utajifunza vizuri tu kile ambacho utakuwa labda hujaelewa kuanzia mwanzo mpaka sehemu hii ya 16. Kwa sasa naeka nukta.